Seneta wa Tana River Danson Mungatana leo ameilezea mahakama jinsi alivyotapeliwa mamilioni ya pesa hadi kufilisika baada ya kulaghaiwa na watu waliomwahidi utajiri. Mungatana ameeleza jinsi alivyouza mali yake yote katika sakata aliyoingizwa kwa ahadi ya kupata mabilioni ya pesa kwa njia ya haraka, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Ben Kirui.
Mahakama ya Nairobi ilisalia imeduwazwa na simulizi ya Seneta Danson Mungatana ya jinsi alivyopoteza mali yake yote ikiwemo nyumba yake ya kifahari mtaani Karen jijini Nairobi. Seneta Mungatana akielezea jinsi walaghai walivyomuingiza katika sakata ya kutengeneza mamilioni ya pesa katika muda mfupi bila jasho.
And told me there is yet another opportunity to invest.
Mungatana akielezea mahakama kuwa aliyemuingiza kwa kashfa hiyo ni mshtakiwa Abdulaye Tamba Kouro. Katika kumuingiza kwa mtego, Tamba Kouro alimuagiza Mungatana kutoa shilingi nusu milioni ambazo alirejeshewa maradufu. Kwa tamaa ya kupata hela, pesa za karata zikaongezwa.
This time round, he said the opportunity is around 5 million Kenya shillings. So the second round, Your Honor, again, I gave 5 million shillings.
Baada ya miezi 6, pesa zikarejea maradufu. Mungatana bila jasho akaweka kibindoni shilingi milioni 10.
And all these transactions were in cash, Your Honor. At no time did I suspect anything would go wrong because, Your Honor, the accused person inspires you with confidence.
Mungatana amemtaja mshtakiwa kama mlaghai wa hali ya juu aliyetekeleza ulaghai bila kutiliwa shaka.
You go to his place, even now, you'll find big vehicles, Your Honor. His apartment is richly furniture. He has many servants who are watching over him.
Ni hali hiyo iliyomfanya Mungatana kuingia kwa mtego na kuuza mali yake yote bila ufahamu wa mwenda zake bibie. Kwa jumla shilingi milioni 70 ziliingia hewani.
Little unknown to me, he was just laughing at me throughout, making a mockery out of my life, Your Honor, my life's savings. Your Honor, from owning a home, he went to rented premises.
Mungatana ameitaka mahakama kumpa adabu kali mshtakiwa kwa kumgeuza maskini ili iwe funzo kwa wengine walio na nia kama hiyo. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.